Naam, Frank Yanga, hii leo ni siku ambayo ni Ijumaa na klabu yenu kwa maana ya Young Africans ni inacheza hii leo ikiwa Misri dhidi ya Al Ahly, moja kati ya timu kubwa barani Afrika, lakini hii leo inashereheshwa na uchangiaji damu ikiwa kama ni sports influencer ambao mmefika hapa na kufanya ziara yenu na kufanya mambo mengi ambayo yote ni kuhamasisha mambo ya kimichezo ya kitaifa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa leo ambao ndio swala ambalo limefanya tukutafute Frank Yanga. Kwanza kile ambacho nakiona, unazungumza nini baada ya jambo hili ambalo mmelifanya hapa?
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha jambo letu. Tumefika Dodoma. Kusudio letu ilikuwa ni kupeleka ujumbe yani madhubuti kwa hili jambo ambalo tunalo, na niwahakikishie wananchi wanaonitazama sasa hivi, Watanzania wanaonitazama sasa hivi, tushatoa damu tayari kwa ajili ya mimi na wewe na yule, na ndio maana ndio maana
Ndio maana mnapiga vitu vya zabibu, mnaongeza ongeza sasa kile mlichokipoteza
ndio maana
mmepunguza.
tunarudisha, ndio maana na niwahakikishie Watanzania, huwezi kuja Dodoma bila kula nini? Kula zabibu. Ni sasa kuwa na shamba lakini halina miti. Kwa hiyo mimi niende kwenye moja kwa moja kwenye pointi inahusu mchezo wetu wa leo dhidi ya timu bora sana barani Afrika. Na niwahakikishie Watanzania wanaonitazama tena kwa mara ya pili ni kwamba sisi kama Young Africans tunakwenda kuweka rekodi ambayo sidhani kama kuna vilabu vingi sana vijaweka kwa pale Misri, kwa sababu tumeshuhudia, tumeona taarifa, tumeziona wenzetu kutokana na umuhimu wa hii mechi wameamua leo hii wamesambaza magari Misri yote, Misri yote, kusanya watu, chukua kule, fanyeni. Wao shida yao ni kwamba wanataka kupata ushindi. Maana yake ni kwamba wamekutana na giant. Ukikutana na giant lazima ujipange, na sisi tumejipanga kwa sababu nguvu tunazo, nia tunayo na uwezo tunao, kwa sababu haya mambo tulishayapanga. Of course sisi tunaishi kwenye maisha yetu, maisha ambayo tunajua zamani kweli tulikuwa tunawandafia vilabu vya huko kwetu, lakini kwa sasa hivi haijawahi kutokea chini ya rais wa klabu ya Yanga, timu imeimarika, mashabiki tumeimarika, viongozi wameimarika, benchi la ufundi limeimarika, na ndio maana leo hii kati ya vitu ambavyo watu wanauliza, unaweza ukacheza na Yanga ukamaliza mechi ukauliza, huyu mchezaji anacheza ligi gani? Wakauliza ni Tanzania. Anacheza klabu gani? Ni Young Africans. Maana yake huu ubora tulisha utafuta. Na niwaambie ukweli, hawa wenzetu wanaotubeza, huu ubora haukuja hivi hivi. Kuna mateso ambayo tulipitia, tukajifunza, na ndio mpaka sasa hivi unavyotuona tunapambana kwa jasho na damu kuhakikisha tumekwenda kwenye malengo. Malengo yetu ni nini? Malengo yetu ni kwamba kwa msimu huu kwanza tunataka tutinge, jambo la kwanza ni kutinga nusu fainali. Hiyo ni target ya kwanza, Champions League. Tukishatinga nusu fainali, malengo namba 2 ni kuleleza lile kombe Afrika. Na nishawaambia Watanzania, kama Simba kombe la shirikisho lilikuja Tanzania hapa, wakashindwa hata kuliiba. Wakashindwa hata kuliiba kwa sababu kombe kama lile ingekuwa sisi wanalumpa. Mechi yani limekuja liko Tanzania, limelala hoteli ya Kitanzania, walinzi ni wa Tanzania. Tushajua Waarabu wana mbinu zao chafu. Tunaliiba kwanza, alafu mechi nyingine mechi ndio ichezwe.
Simba kama Morocco tu.
Narudia tena, Simba walichokikosa ni ule ubunifu. Wangetafuta hata mbinu nyingine ya kuambia bwana, kwanza mechi haitachezwa kwanza ili kombe lifanye libaki kwanza. Na mimi niwahakikishie, nishawaambia chini ya rais wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, timu ya Tanzania ambayo inaweza kufanikiwa kuleta kombe la Afrika ya kwanza hapa ni Young Africans. Hifadhi hii video.
Acha bana.
Mimi nakwambia ukweli. Ikata hichi kipande kidogo tu, alafu wao wanakitumia kwenye fanyaje kunikejeli, lakini nawaambia timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa ni Dar es Salaam Young Africans. Kama unabisha
kwa kikosi hichi cha watu wanachokitolea macho kuchukua wachezaji wenu.
Narudia tena. Narudia tena. Ukiona mchezaji Yanga wamemwacha, jua wana sababu naye. Wana sababu naye. Sisi tunachua kata mti, panda mti, kata mti, panda mti. Na ndio maana kwa wenzetu ukitoka moja kwa moja huko ulikotoka kwenda kusajiliwa pale, wewe moja kwa moja unaingia kwenye kikosi. Maana yake ni nini? Maana yake wewe sifa za kukaguliwa wewe una, lakini ukitoka huko ukija Dar es Salaam Young Africans, lazima kwanza ukae benchi uwasome wenzako wanafanyaje, wanaendaje. Na ndio maana unaambia ukubwa wa klabu hauendani na haya matukio. Ukubwa wa klabu unaendana na hivyo vitu ambavyo mimi nimefanyaje, nimevizungumza. Mfano, Chama leo Kaondoka Yanga Africans, kaenda Singida, kaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Katoka Singida kaja Simba, anaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Chama katoka Simba kaja Yanga, alipofika kaambiwa kwanza benchi hilo hapo, angalia wenzako wanafanyaje, wanapoangalia. Huo ni ubora wa klabu. Maanake namba moja kwa sisi unaweza kukuta ina namba ina watu hata zaidi ya watatu. Angalia fullback ya kushoto kule. Kuna watu wewe mwenyewe unaweza kusema nimpange Boka au nimpange Shabalala au nimpange Kibwana, anaweza akacheza kule. Twende kwenye upande wa kulia huko. Nimpange Yao, nimpange Mwenda au nimpange Dickson Job. Yaani inawezekana. Asa angalia namba 6, wewe mwenyewe sema nimpange Duke Abuya, nimpange nani kaka, kuna mtu kaingia jini pale anaitwa Doma. Yaani yule mtu katika ukanda huu, sisi wakati si Yanga tumeachana na Chuji, tuka tunajiuliza mbadala wa huyu Chuji ni nani? Amekuja mtu pale brother. Yaani mechi kila saa yeye ni midfielder wa katikati, lakini wananchi wote wako jukwani wanasema mpira uende kwa yule mtu. Kwa nini? Kwa nini? Sio Musa Bala Conte. Kuna mtu mmoja anaitwa Damaro hapo kaka.
Ah, Damaro.
Yaani wewe kwamba wewe umfuatilii. Angalia Yanga upate mafanikio brother. Mimi nakwambia. Lakini la mwisho kwa kumalizia interview hii hapa, niwahakikishie kwamba timu yetu leo itacheza mchezo mzuri, mchezo ambao ni wa kutengeneza heshima kwa Tanzania na kutengeneza heshima kwa mashabiki. Ninapozungumza mashabiki, mimi na wewe na yule. Maana yake ni nini? Vilabu viwili vyote vinaenda kucheza ukanda ule. Ukanda ule kila mtu anaujua. Figisu, tuliangalia Morocco, tuliangalia tunajua Misri walivyo, tunaangalia Tunisia walivyo, lakini nawahakikishia leo surprise ambayo tutaipeleka pale Misri, hawatakaa waje wasahau, watahitaji jina la Yanga mpaka marudio ni mechi yetu hapa. Mimi nakwambia huo ni ubuyu ambao mimi nimekupa.
Hayo maneno yote unayomaliza, Mbona ndugu zako watilii maneno?
Hey, kuna nguvu ya zabibu. Tuko kwanza kwenye utaifa. Tutakaporudi kwenye ligi tutapasuana kwa sababu sisi tunajuana.
Kwenye utaifa
leo kwenye utaifa kwanza nawaacha kwa sababu gani? Ni mzigo ambao wanao wao, nikiwaongezea na mzigo wa maneno yangu, mwisho wa siku nitakuwa nimetengeneza bomu ambalo mimi mwenyewe kulitegua mimi siwezi. Mimi niwaambie tu wacheze mchezo wao, sisi tucheze mchezo wetu, mwisho wa siku tukutane wapi? Tukutane kwa Mkapa. Kama ikiwezekana, mechi ile ya Simba na Yanga ikitokea, kikosi nipange mimi.
Ah, Frank.
Narudia tena. Ikiwezekana, Ikiwezekana, namuomba kocha.
kocha.
Kwanza sio kocha, namuomba rais wa klabu ya Yanga. Kikosi cha Simba na Yanga ikitokea wameamua, iwe mechi ya mashindano, iwe mechi ya kirafiki, wanipe kikosi mimi nipange mimi. Simba asipokufa goli 7 na nyumba mbili hapa mjini mimi naziuza zote. Alafu nakuja kupanga kwenu. Mimi nakwambia kweli, sikufichi.
Unauza?
Naziuza nyumba zangu zote, sio kwamba nachoma, naziuza tu alafu mimi nakuja kupanga. Kwa sababu kupanga nako ni mwanzo wa nini? Mwanzo wa maisha.
Mwanzo wa maisha.
Yeah. Nakwambia kweli, kikosi kile ninachopanga wasipokufa goli 7.
Sasa hiyo ni lugha kikatili.
Mimi najua kwa sababu gani? Mimi nimefanya uchunguzi. Uchunguzi mliofanya mimi kwenye hii misimu miwili mitatu. Nimegundua wenzetu badala ya kusajili wao wanafanyaje? Wanarundika. Sasa mimi sirundiki. Mimi ninachokifanya mahitaji ya mwalimu namba 6, tunahitaji namba 6. Ameondoka Khalid Aucho, tumekosa mtu ambaye akupushi eneo la hili. Yupo yule, lakini kutokana na mazingira anaweza kaumia, anaweza katokea, leta mtu, akaletwa mtu. Namba 9 bwana aliondoka Mayele, kuna wakati kweli tulidelay hapa tukaanza kuchukua huku na huku, lakini mwisho wa siku weka mtu, kimekuja chuma kingine hapa. Fullback ya kushoto kweli Boka itakuwa hivi hivi na hivi. Mwisho wa siku tumeweka Shabalala pale. Kwa hiyo ukiangalia timu sio kwamba timu inaundwa, timu inasukwa kuanzia chini mpaka mbele. Kwa hiyo hao wenzetu wanabaki kupiga kelele tu. Na niwaambie kelele zao, mwisho wa kelele zao ni ile taarifa ya robo finali. Nataka nijibu robo finali. Hiyo taarifa ya robo finali mtakuja kunigugo kwa nini nimesema hiyo taarifa ya robo finali ya klabu bingwa. Tuishie hapa.
Watu wenzenu sasa hivi wameungana bana.
Kaka, waungane. Mpira hauchezwi chumbani. Mpira unachezwa hadharani. Na mimi nikuhakikishie, ukitaka kujua mpira unachezwa hadharani, sawa? Leo hii itokee tu tumetoka huko sasa. Tumetoka Misri, huyu katoka Tunisia. Sisi ni Watanzania, watuombe mechi ya kirafiki kwa ajili labda ya kuchangia damu, kufanyaje. Wakikubali Simba njoo chukua 50,000 pale nyumbani.
Simba akikubali.
Wakikubali hiyo mechi ya kirafiki, utasikia tu chezeni mashabiki tu. Chezeni tu mashabiki, lakini sisi bado.
Kwa hiyo Yanga hata kufikiria mfikiri twendeni.
Yaani hatuwezi kuwaza. Na ndio maana nimemwambia mashabiki wa, narudia tena, mashabiki wa Mtibwa, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Hebu angalieni hivi vilabu vitatu vikubwa, kuna Azam, kuna Simba, kuna Yanga. Leo katika mtu ambaye anataka kumchomoa mtu eneo hilo, Kati ya Simba, Azam na Yanga, nani anachomolewa? Azam kaja na utawala wake, anataka nafasi. Je, anaweza kupata nafasi kwa Yanga? Anachukua nafasi kwa mtu. Na imewezekana kwa kaka, inawezekana kwa sababu Azam na Simba wakikutana kwa sasa hivi, kila mtu anajua matokeo yakoje. Lakini leo hii shabiki wa Yanga, shabiki wa Azam, wa Simba tukakutana sasa. Tukaambiwaje sisi mashabiki wa Yanga bana, kuna Simba. No. Kuna Simba, kuna Azam. Hebu mkimbilie mtu ambaye unaweza kupata pointi kwa haraka haraka. Mimi namkimbilia nani?
Azam. Ila Frank.
Nisikilize au sijui unanielewa au nirudie kwa sauti? Narudia tena, kameramani nisikilize vizuri. Leo tumekutana sasa tukajadiliana kimichezo. Hai bana, sikilizeni bana. Kuna timu tatu hapa Tanzania bana. Kuna Simba, kuna Azam, kuna Yanga. Sasa Yanga hapa anatafuta pointi kati ya Simba na Azam. Anataka pointi za haraka haraka. Anamkimbilia nani? Swali jepesi sana hilo. Anaenda kwa Simba lazima. Lazima.
Bwana, leo mnashinda ngapi leo?
Leo bana, kwanza mimi naenda na option mbili. Option ya kwanza ni kumheshimu mpinzani, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Na mheshimu mpinzani na mheshimu giant mwenzangu. Sijui unanielewa? Na mheshimu giant mwenzangu. Ninapo mheshimu giant mwenzangu na kwenda naye kwanza kwa nini? Kwa mgemu wa sare kwanza. Namwekea sare mguu mmoja hivi. Sare. Akipindua sare ile naweka. Akipindua sare naweka. Kwa sababu lazima na yeye aniogope, kwa sababu sio kwa mara ya kwanza kucheza naye. Nishacheza naye mwaka fulani hivi. Juma Abduli akiwa kwenye ubora wake, Donald Ngoma akiwa kwenye ubora wake. Walikimbiana pale Morocco. Kama pale Misri walikimbiana. Maana yake ni kwamba kama sio Bahanuzi kufanya kile kitu kilichotokea. Na mimi Bahanuzi sijui nizungumze hapo kuhusu Bahanuzi. Siku hiyo hiyo mechi nilikuwa naiangalia live nikasema yeye Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Bahanuzi alipata penalti. Ilikuwa penalti? Ilikuwa penalti. Ilikuwa penalti. Pale ndo ule msemo kwamba ai bana watu wameungua maembe, ndo ule ukaanza kusema. Lakini ingekuwa sio vile mpaka leo rekodi ambayo sasa hivi ungekuwa unaizungumza kaka, ingekuwa ni rekodi nyingine. Lakini sisi tunaenda miaka imeenda, vilabu vinakuwa, sasa tunakutana, na ndio maana leo akaanza kutangaza jamani, mechi bure, mechi bure, mechi ili wajaze. Lakini Yanga sasa hivi tulivyofikia hatua hii, sisi tunahitaji nguvu yenu, tutawapiga mpundo nani mfumo wa tai chi. Unajua mfumo wa tai chi ukoje? Mfumo wa tai chi maana yake ni kwamba natumia nguvu zako wewe kukuangamiza. Unakuja mimi nakukwepa kidogo, tumeenda kule nakupiga ding imo. Una hapa tena ding imo. Hizo ndio tai chi. Kama hujui tai chi nenda kaangalie, kuna movies zinaita. Angalia mwambie movies za kitai chi utaona. Lakini yote kwa yote ni wahakikishie wa Tanzania tutaonyesha mchezo mzuri ambao utaleta taswira kwenye nchi yetu na kuwaonyesha thamani ya klabu ya Yanga ilivyo.
Sasa tutatafutana baadaye baada ya mechi.
Haina shida, haina shida.